Kinapoweza kumtia mtu nini? Najisi. Ukitaka kujua hayo, mmekaa pamoja vizuri na familia, wewe na mama mnazungumza mambo mazuri kabisa, alafu ghafla mama labda unamuuliza jambo au baba unamuuliza jambo, anakujibu bomba la jibu la ajabu. Unabaki unatafakari, hivi amenijibu yeye au sio yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kimeinuka hapo? Unajisi. Tayari amani iliyokuwepo inapotezwa, kinachoinuka ni ugomvi. Ndio maana nasema ndani ya moyo hutoka magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema vinavyotoka ndani hivyo ndivyo tunatakiwa kushughulika navyo, sio kushughulika na mwili wa mauti huu. Tunatakiwa tushughulike na moyo. Ndio maana somo letu linasema usafi wa moyo. Kristo anachokitaka ni sisi kutengeneza mioyo yetu, tumwekee tayari aingie ndani yetu na sisi tuwe ndani yake, ili atutengeneze, ili lolote tutakaloomba kwake apate kutujibu. Kama tuna shida, tuna matatizo, tukimwita yeye atasikia. Tuna magonjwa, tuna mateso, ndoa zinatusumbua, uchumi unatutesa, biashara haziendi, wako watu wameweka chuma ulete kwenye makazi yetu ya biashara zetu, kwenye vibanda vyetu, kwenye maduka yetu, tukiuza hatuoni fedha. Yesu Kristo anataka tutengeneze mioyo ili yeye tumtafute. Tukiomba kwake yako majibu, tukimwomba kwake uko utukufu, tukimwomba yeye atatupatia kile tunachoomba. Anachokitaka ni mioyo yetu itengenezwe mbele zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Mithali 4:23 kama sikosei, anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa kuwa moyo ndiyo injini inayoendesha maisha ya mwanadamu. Moyo ukiharibiwa, maisha yako yameharibiwa. Ndio maana mtu aliyekwazika hata ukutana naye barabarani hana amani, na unaweza ukamuuliza swali ambalo hajaelewa hata maana yake ni, akakujibu vingine. Hajasikiliza, hana umakini kwa kile unachomuuliza. Kwa nini? Ndani yake yamejaa maumivu, ndani ya moyo yamejaa makwazo, ndani ya moyo imejaa huzuni. Kwa sababu hiyo hana tumaini tena. Kwa hiyo utakapomuuliza jambo lingine anakujibu lingine, na ukimfuatia sana anaweza akakutukana. Unajua sababu ni nini? Moyo wake umeharibiwa. Ndio maana Yesu anasema tulinde sana mioyo yetu na tuitakase, kupitia mtumishi wake Sulemani aliandika Mithali ya kwamba mioyo lazima ilindwe, na mioyo ikilindwa, tafsiri yake itakuwa safi, itakuwa salama, na ikiwa salama na sisi tutakuwa salama, kwa kuwa moyo ndani yake kuna ugonjwa wa kufisha. Na kama tukifanya tofauti, maana yake tutajilimbikizia pressure, tutajilimbikizia matatizo. Jambo la msingi anachotaka Kristo mtu wa Mungu leo, anatamani tutengeneze mioyo yetu. Wangapi wanatamani kutengeneza mioyo yao mbele za Bwana? Haleluya, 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 haleluya. Na Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anachokitaka Bwana tutengeneze mioyo. Tukitengeneza mioyo yetu, maana yake nini? Hata kama tutakuwa ni Wakristo, tutakuwa ni Wakristo halisi. Hata watu wa mitaani wakitusikiliza maneno yetu hayaleti unajisi, yanaleta baraka. Mwenendo wetu, majibu yetu tunayowajibu wengine, majibu unayomjibu mume au mke yanaleta baraka. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umetengenezwa. Kwa sababu kila anachokisema mtu kimeanzia moyo. Maana anasema katika Biblia ya kwamba lile awazalo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukimwona anatukana, maana yake tokea moyoni amewaza kutukana. Ukiona anaua, maana yake tokea moyoni aliwaza kuua. Kwa hiyo moyo ukitengenezwa, unaepusha mauti, unaepusha uzinzi, unaepusha wizi, unaepusha ujambazi, na unakufanya kuwa mtakatifu na unakuwa safi mwili pamoja na roho. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Praise, karibu kwa wimbo mfupi sana, mfupi sana, mfupi sana, unaosema yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni anayesikia maombi yetu. Wakati wimbo huo ukiimbwa, wewe ambaye unatamani Mungu autengeneze moyo wako, kwa kuwa mwanadamu hawezi kutengeneza moyo. Sisi binafsi hatuwezi kutengeneza moyo. Kwa dakika moja natamani niombe na wewe. Lakini wewe ambaye unasumbuka na shida mbalimbali, ni kwa sababu tu moyo wako uliuvuruga, ukasababisha njia shetani akapata kutia unajisi. Tamani kusogea kwa Kristo akafanye jambo jipya kwa ajili yako, ili uwe Mkristo halisi utakayefanya vile ambavyo Mungu anataka, na Kristo mbinguni siku ya mwisho aweze kukukumbuka. Wewe ambaye unatamani kuomba pamoja na mimi siku ya leo, ukisikia kutoka ndani kwa hiari yako mwenyewe, Basi sogea tuzishiriki hizi baraka. Tumwambie Mungu kwa ajili yako. Asante Yesu.
Asikiaye maombi,
Wakati wimbo huu ukiimbwa, basi wewe ambaye unatamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako, utasogea tuombe dakika moja na wewe.
yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Yes.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Yupo Mungu mbinguni
Yuko
asikia.
asikiaye maombi. Wewe unasikia sauti
Oh, yupo Mungu mbinguni
ndani yako, unasikia mzigo, unasikia uzito, unatamani ukutane na Yesu.
ayajibuye.
Yuko hapa akuhudumie, hahitaji uende wapi, yuko hapa.
Yupo Mungu mbinguni
Sogea tumuite yeye akusaidie.
asikiaye.
Wakati wimbo huu ukiimbwa, tunakwenda kuhitimisha kwa maombi.
Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye.
Ajibuye maombi,
Sisi tunapoomba
yuko Mungu
asikia.
asikia, anajibu.
Tunapoomba
Tunapoomba asikia maombi,
oh, tunapoomba
tunapoomba asikia, anajibu.
asikia, asikia. Tunapoomba
Tunapoomba asikia maombi yetu.
yuko Mungu mbinguni
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi.
asikia. Yuko Mungu mbinguni
Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi.
ajibuye. Sisi tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
asikia, anajibu. Tunapoomba
Tunapoomba asikia maombi yetu.
asikia.
Asante Yesu. Wewe uliyesogea mahali hapa, hata wewe ambaye unajiuliza ndani ya moyo, Yesu yuko mahali hapa, hatuigizi. Yuko mahali hapa atakusaidia. Wala usimwangalie mtumishi aliyeko mbele yako, mwangalie Yesu. Ukija kwa imani, kuna mambo makubwa atafanya kwenye maisha yako. Sema maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, mimi mwanadamu niliye maskini na mnyonge, niliye dhaifu, nahitaji msaada wako, unisamehe mahali nilipowaza nikanena nikatenda kinyume na wewe, hata kwa kufanya yasiyonipasa, ninaomba unisamehe.
Mimi mwanadamu niliye maskini, niliye dhaifu, nahitaji msaada, unisamehe mahali nilipowaza nikanena nikatenda kinyume na wewe, hata kwa kufanya yasiyonipasa, ninaomba unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha kumbukumbu za shetani na kitabu cha hukumu ya milele, bali liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu shetani na kitabu cha hukumu ya milele, niandike jina kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Kataa shetani kazi zake zote,
Najitoa kwako Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kuwa umenikubali.
Asante Yesu kwa kuwa umenikubali.
Amen.
Amen.
Natamani tuombe. Hata wewe ambaye umebaki kwenye benchi huko uliko, kamata moyo wako. Yuko Mungu ambaye hana umbali wala ukaribu. Kila shida ulionayo ataiondoa. Nenda kwa imani mbele za Mungu kwa dakika moja. Tukamwambie Mungu tunahitaji usafi wa moyo. Maana mioyo ikipona roho zimepona. Mioyo ikipona miili imepona. Mioyo ikipona familia zimepona. Mioyo ikipona hata ndoa zimepona. Mioyo ikipona kanisa limepona. Taifa limepona. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Endelea na wimbo kwa kuabudu taratibu wakati tukifanya maombi. Kama wako wapendwa wana maombi, tunaweza tukashirikiana dakika moja maombi haya. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako muda na saa hii, e Bwana. Wewe ni mwaminifu na ni mwema katika kusanyiko. Umewaita watoto wako kwa majina yao kupitia ujumbe mfupi wa asubuhi ya leo ambao tumeshirikishana mahali hapa, e Bwana. Na neno lako Mungu linapoenda ni kama mvua, huwa halitoki bure, huwa linaachia kibali kwa watu uliowalizia, na huwa linaleta ukombozi kwa waliofungwa. Ni wakati wako e Bwana wa kujidhihirisha kwa wamama hawa ambao wamesogea.
Zako, kila mmoja kwa mahitaji yake. Wamekuja wana mahitaji, sisi hatuwezi kuwasaidia, lakini wewe waweza kuwasaidia. Mioyo yao wakati mwingine ina maumivu, mioyo yao wakati mwingine imejeruhiwa, mioyo yao wakati mwingine ina mateso, lakini Yesu uliye hai kajidhihirishe kwao. Ninaomba kwa ajili ya mama huyu, iachilie damu yako yenye thamani, ukauponye moyo wake. Anatamani usafi wa moyo, kila shida alizo nazo, kila mateso aliyonayo, changamoto alizo nazo, anazileta kwako Yesu, ili Yesu msaidie. Kutana na mahitaji yake, kutana na shida zake, kutana na mapito aliyonayo, ili Yesu akuone, moyo wake upate amani, tumaini lako lirudi kwake, ili aweze kutakasika na kuwa safi mwili na roho. Ninamkabidhi kwako Bwana, usimwache Yesu, kwa damu yako yenye thamani. Nenda kamwinue na kumpa tumaini jipya, muondolee hofu, mashaka, wasiwasi, hauna nafasi kwa ajili yake. Damu yako Yesu Kristo iliyo mbichi mwagike kwa ajili ya dada huyu pamoja na uzao wake. Tazama Bwana, wamesogea mbele zako, yako maumivu aliyonayo, ana machungu ndani yake, haoni pa kupona, lakini moyo wake umejeruhiwa, anatamani kupata amani. Amani yako Kristo na iachilia ndani yake, tumaini lako tena kwake. Roho ya maumivu, roho ya uchungu, roho ya mateso, roho ya uzito, roho ya vifungo, roho iliyovuruga moyo, toweka ndani yake kwa jina la Yesu. Napanda mbegu mpya, napanda amani, napanda tumaini kwake, ili akuone wewe, amani ya moyo wake ikarudi tena, ili alione tumaini, auone utukufu wa kwako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako ya mwana kondoo. Mama huyo amekuja mbele zako, unayajua mapito aliyonayo, unayajua maumivu yake. Yesu uliye hai, katakase moyo wake, katakase moyo wake, nenda kampe ushindi, nenda kampe tumaini jipya, mwondolee maumivu, mwondolee mzigo moyoni, mpe usafi wa moyo. Anatamani kukupendeza wewe, aishi maisha ya kupendeza, maisha matakatifu yenye baraka, yenye utukufu wa kimungu, kwa ajili ya utukufu wa kwako. Yesu usimwache, endelea kumpigania. Yesu, kuna roho za udhaifu, mateso na magonjwa, shida mbalimbali, kakutana na uzima wake, ili aweze kukuona wewe kwa viwango vingine, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana itende kazi juu yake. Namleta mama huyu pia ambaye Bwana anatamani kukuona wewe, anatamani kukutana na wewe. Kila shida na mateso, maumivu na madhaifu yanyamaze kimya, hayana nafasi. Kwa damu yako yenye thamani ikaachiliwe kwake, ili aweze kuliona tumaini. Tunakataa uzito, maumivu, vizuizi, uchungu wa moyo, bali ukautakase moyo wake, uwe na amani, afanyike mfano bora kama wazee wengine, afanyike mzee bora katika familia, afanyike mzee bora katika maisha ya kanisa, maisha ya kijamii na kwa taifa kwa ujumla. Neema yako Yesu iwe pamoja naye, ondolee udhaifu wowote, bali mguse akuone wewe. Mama huyu Bwana yuko mbele zako, anatamani akuone wewe. Yako maumivu moyoni mwake, anatamani Yesu yatue kila mzigo mzito aliyobebeshwa moyoni, ulioleta machungu, ulioleta madhaifu, ulioleta magonjwa na mateso, kwa jina la Yesu moyo wake uachiliwe, moyo wake upone, moyo wake ufunguliwe, moyo wake upokee kwa ajili ya utukufu wa kwako. Kwa damu yako namwombea amani, namwombea utulivu, namwombea tumaini jipya, namwombea utakaso wa moyo, mwili na roho vikatakasike, ili aipokee amani ya Bwana. Ninaachilia nguvu zako na uwepo wa Roho wako, alione tumaini kwako e Bwana. Damu yako na nguvu zako zijidhihirishe kwake. Naachilia nguvu zako kwa ajili ya kusanyiko, kwa ajili ya kanisa lako. Kila mmoja ana mzigo moyoni mwake, yako maumivu, yako mateso, yamesababisha vidonda vya moyo, yamesababisha uchungu wa moyo. Tunaomba Bwana wape tumaini, wape amani tena, wape faraja mpya, ili uone utukufu wa kwako, na kwenda kinyume na nguvu za giza, za mapepo, za majini, za kichawi, za kiganga, za kila namna, za mizimu zilizokamata moyo na kuleta machungu, kuleta uzito kwa ajili ya mahitaji ya mioyo yao. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, wanaosikiliza huduma hii na wanaopokea neno lako e Bwana, walio kwenye ibada hii na walioko nje ya maeneo haya, wakapokee kwa utukufu wa kwako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Yesu, tunaomba ushindi wako e Bwana, tumaini lako likaonekane sawa sawa na upendavyo. Sante Yesu kwa ajili ya ukombozi wako na uponyaji wako. Watetee watu hawa, usiwaache. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao, kwa damu ya Yesu, la Yesu tunaomba na kushukuru Mfalme. Amen. Asante Yesu. Nisikie. Naweza mkaketi, naweza mkaketi. Yesu watu wengi Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Neno lako linasema unapozuru wengine na sisi tupite, kama wimbo huu ulivyoimba. Na tunatamani usafi wa mioyo yetu kama kanisa, ili tufanyike mfano bora kwenye jamii. Tutembeapo watu waseme hakika hawa ni wanafunzi wa Yesu. Tunaomba tusaidie kutafakari neno hili. Asante kwa uponyaji wa watu hawa. Ninaamini utaiponya mioyo yao, roho zao na miili yao, na kila mmoja aliyeshiriki maombi haya, baraka zako Mungu ziwe pamoja naye. Tunaomba na kuhitimisha neno hili ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele kwake. Amen, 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 amen.